Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Ndugu mwenyekiti, baada ya kumtambua mwenzangu ambaye tumeongozana naye, naomba niseme mambo machache. La kwanza, kama si mjumbe wa mkutano huu tupishe, wabaki wale wenye vitengo na kazi maalum. Kama si mjumbe wa mkutano huu ndani ya ukumbi utupishe. Jambo la pili, natambua sisi wote hapa ni viongozi. Uchaguzi unasimamiwa na katiba, kanuni na miongozo. Ukiambiwa piga kura, piga. Ukiambiwa kaa, kaa. Ukiambiwa sikiliza, sikiliza. Tunataka tuende kwa spidi ya haraka kidogo ili tumalize kwa wakati. Lakini desturi ya chama chetu, nidhamu ni kitu cha kwanza. Isiye kawa wewe kwenye mkutano ukawa ndio chambo cha wenzako, ukasababisha kata nzima ikaonekana watovu wa nidhamu kwa ajili ya mtu huyo mmoja. Kwa hiyo na imani kabisa tutaenda vizuri. Lazima tuende kwa maelekezo na utaratibu wa kiuchaguzi. Kwa hiyo nisingependa sana mpaka ifike hatua tuchukuliane hatua za kinidhamu, wakati sisi wote ni viongozi. CCM oye! Kwanza niwapongeze, maana na nyie mlipita kwenye mchakato, mlichaguliwa. Leo tunawachagua. Lakini wagombea, kwanza mimi niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kuaminiwa. Ni haki yenu ya msingi ambayo ipo kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu, lakini lazima tufuate taratibu. Lakini lazima tukubali kwamba lazima wapatikane miongoni mwenu watakaotuongoza. Sasa sio lazima uwe wewe, au sio? Sio lazima uwe wewe. Kwanza hata kuteuliwa ni heshima pia ambayo umepewa na chama. Wote mnafaa, wote mnatosha, na ndio maana mko hapo. CCM oye! Lakini jambo la msingi, uongozi unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Wale Mungu ambaye ametaka wawe watakuwa, wale ambao Mungu hakutaka hawatakuwa. Na wakati mwingine Mungu anaweza asikupe, ana sababu. Unaweza ikawa nafuu kwako kuto kupata kuliko kupata. Uongozi ni mzigo, uongozi ni utumishi. Lakini hapa tumekuja kuchagua viongozi, madiwani wa kuongoza wanawake, si madiwani wa mtu, au sio? Hata kama umekuja na wazo la mtu, hapa ni wewe na Mungu wako na chama chako na jumuiya yako. Najua kila mtu huko kelele zilikuwa nyingi, lakini leo tunatafuta viongozi watakao kusaidia jumuiya. Kwa hiyo wote hao wanafaa, Mungu awaongoze vizuri. Na katika hilo niwaombe sana sana, tumieni haki yenu ya msingi ya kikatiba. Sitegemei kukutana na kura nyingi zimeharibika. Yaani mtu akienda anaharibu tu kura makusudi. Umetoka nyumbani, umeaminiwa na wanachama kwamba ukuje uwawakilishe, alafu unakuja unaharibu kura yako. Lakini tuishukuru Chama cha Mapinduzi kutuweka sisi wote tuwe wajumbe. Awali wajumbe walikuwa wachache sana, lakini mabadiliko ya katiba na vikao vimeongeza wigo mpana wa nyie kuja kupiga kura. Tumieni haki yenu vizuri ya kimsingi, au sio? Tupige makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Madiwani waliomaliza muda walichaguliwa na wajumbe wachache, lakini madiwani hawa wanachaguliwa na wajumbe wengi, ukiwemo wewe hapa. Sasa itumie vizuri hiyo nafasi yako. Wakati nazungumza haya, tunasubiri wanaoingia wakae ili tuanze zoezi hili la uchaguzi, na tunahitaji zaidi utulivu ili tuende kwa haraka, na tunahitaji spidi kubwa ya zoezi hili ili tumalize kwa wakati. CCM oye! Wagombea mko juani, lakini basi tuvumiliane na hali ya aina yeyote, na hii ndio liheso ya kwenda kutafuta kura mwezi wa 10, kwamba tutaenda kwenye jua, kwenye mvua, kwenye joto, kwenye baridi. Kwa kuwa halijaandaliwa sasa la kukaa la kivuli, japo ilipaswa waandaliwe kwenye kivuli, maana leo ndo wali wetu wa leo. Sasa unaweza kukuta wengine afya hazifanani, kwa hiyo na hili jua kidogo wengine linaweza likawapa shida. Ungekuwa na uwezekano wa kufanya hilo basi tungefanya. Wengine afya hazifanani, au sio? Sasa Nadhani sekretarieti kama mpo mnaweza mkaangalia angalia cha kufanya. Makoma afya hazifanani. Haya basi, wajumbe mnaoingia naomba muingie haraka, nataka tuanze zoezi la kiuchaguzi. Wamesema makamanda wanakomaa na shughuli inaenda vizuri. Wapigeni makofi wagombea wetu.
Naomba orodha ya kata.
Wakati tena tupate akidi. Pamoja katibu aliwasimamisha, lakini naomba kujiridhisha. Nikiwataja kata mtasimama na kushangilia, nijue mmekuja kiuchaguzi, au sio? Kata ya Mpepai ambayo ina wajumbe 207, naomba msimame mahali mlipo. Makofi na vigelegele vingi. Asante. Kata ya Mbinga A yenye watu 40, naomba msimame. Makofi mengi kwao. Kata ya Mbinga B yenye watu 40, naomba msimame. Kata ya Mianga Yanga ndio mnaingia sasa hivi, wapigeni makofi mengi. Mianga Yanga yenye wajumbe 84. Kata ya Kilimani yenye wajumbe 106, wapigeni makofi mengi. Kata ya Lusonga yenye wajumbe 40, makofi mengi. Kata ya Masumuni yenye wajumbe 51. Wao wamejichagulia kwao. Kata ya Luwiko yenye wajumbe 73. Kata ya Bethlehemu yenye wajumbe 40. Kata ya Luwaita yenye wajumbe 84. Kata ya Mateka yenye wajumbe 51. Kata ya Matalawe yenye wajumbe 51. Kata ya Kikolo yenye wajumbe 73 Kikolo. Kata ya Kihungu yenye wajumbe 73. Kihungu wapigiwe simu tujue mahali walipo. Kata ya Mbangamao yenye wajumbe 95 Mbangamao. Kata ya Kagugu yenye wajumbe 95. Kata ya Kitanda yenye wajumbe 95. Kata ya Utili yenye wajumbe 84. Kata ya Mbambi yenye wajumbe 62.
54 basi zimeishia hapo. Basi tu.
Katibu, fanya mawasiliano na hii kata ya Kihungu.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.